Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele, tupo vizuri.
Taarifa za Chobwedo ziko vipi? Maana inasemekana Young Africans mara baada ya kile Chobwedo alichokionyesha dhidi yenu na alichokionyesha dhidi ya mnyama, mmevutika zaidi na yeye na mkataba wa awali mnaupeleka kwake. Wanasema Young Africans inaongoza kwa sajili za kukurupuka. Hii unaitafsiri vipi?
Mtu akikwambia Yanga Afrika inaongoza kwa sajili ya kukurupuka, mwambie hizo sajili za kukurupuka ndo zinawapa ubingwa Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kama Yanga inaongoza kwa usajili wa kukurupuka, hizo sajili za kukurupuka ndo zinatupa ubingwa sisi. Hizo sajili za kutulia ndo wao sasa hivi wanalialia.
Kwani kuna vilio?
Usikii? Usikii? Nilikuambia siku moja bado milio yao hatujaisikia, ila sasa milio yao ndo tunaanza kuisikia. Hao ndo Yanga Afrika. She wangu mimi niliomba tokea jana, kama viongozi wa Yanga wananisikia, namtaka haraka sana Chobwedo.
Chobwedo unamtaka?
Kama viongozi wa Yanga wananisikia, namtaka sana Chobwedo, kwa sababu Chobwedo anakugea vitu viwili. Kwanza ni mzawa. Sasa tukija upande wa wazawa, winga tutafute nani kama Chobwedo? Nitajie. Maana tusiongelee ushabiki au nini?
Kwani umuoni pale Azam?
Nani? Tutafute winga.
Dhidi Seleman Nado
Nado amfikii yule kama uliona jana mechi ya Yanga, mechi ya jana, mfuatilie vizuri Chobwedo. Chobwedo apigi majalo ya ovyo. Yaani Chobwedo akipiga majalo, mafuadi wenyewe wakose. Si ushaelewa? Chobwedo bonge la mchezaji. Yule anahitajika kwenye mechi ngumu. Mtu kama yule unayo Chobwedo, mechi ngumu ndo anahitajika. Safi sana Chobwedo. Jana kazulumiwa kukosa kwenda kumpa man of the match.
amedhulumiwa.
Jana kazulumiwa Chobwedo kwenda kunyimwa man of the match.
Kwako uliona yeye ndo anastahili kuwa nyota wa mchezo.
Kila kitu Chobwedo jana ndani ya uwanja alikifanya. Si ushaelewa? Kila kitu ndani ya uwanja Chobwedo jana alikifanya. Ila ndo watazamaji man of the match wamemnyima Chobwedo kwenda kuchukua man of the match. Yule anaitwa Chobwedo Upala.
Nasoro, nakumbuka siku za hivi karibuni tulifanya interview na nikakuuliza kuhusu mechi ya Simba dhidi ya TRA, ukaniambia itakuwa sare na mambo yametokea hivyo hivyo. Nini mnakiona kwa upande wa Simba hivi sasa? Paka kabla mechi haijachezwa wewe ushaniambia na mambo yanakuwa hivyo hivyo. Hii ni mara ya pili hivi sasa.
Labda nikuambie kitu kimoja, nitakukumbusha sehemu tuliongea. Mimi na wewe tuliongea uwanja wa New Chamazi Complex.
Yeah, ilikuwa ni Chamazi Complex.
Baada ya mechi ya Simba kuisha, nikakwambia naiona Simba naenda kutoa sare tena. Si ushaelewa? Nilikwambia Yanga anaenda kushinda goli 3 na Pamba, Simba anaenda kumwaga sare. Na umeona jana Yanga ilishinda goli 3, Simba akamwaga sare. Na kuambia nyingine, Simba hayumo CRDB.
Si ana mchezo dhidi ya Dodoma Jumapili.
Shika maneno yangu haya nakwambia. Shika maneno yangu nakwambia. Simba hayumo CRDB.
Sasa mbona hali itakuwa mbaya kwenye ligi? Ndo kama hivyo, anazidi kujipunguza, na huku CRDB napo mnatabiri hayumo. Nasoro, mnaomba njaa upande wa pili.
Mimi siombi njaa. Mimi naangalia mpira na naangalia nyakati ilipo. Kipindi sisi tunapitia nyakati hizi anazopitia yeye, wao walikuwa wanatucheka sisi na wanatuambia tuache kulialia. Sasa zile nyakati wanaenda kukutana nazo wao, maji wataenda kuita mma. She wangu nilikwambia kwa ligi yetu sisi Tanzania hawawezi wachezaji wetu kwa safari kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine masaa 72, uongo. Au muda mwingine masaa 72 hajafanyaje? Hayajatimia. Kwenye ardhi ya Tanzania mechi kama hizo haziwezekani, lazima wachezaji watachoka sana. Wao wakatuambia, wakafikia hatua mimi kunitukana. Leo hii wanaenda kuona, wanaenda kumeza maneno yangu ambayo walikuwa wananitukana. Simba hayumo CRDB. Haya, shika maneno yangu. Simba hayumo CRDB. Mechi sasa hizi najua wananitukana. Sababu hata siku ile baada ya mechi ya Azam, comment kasome. Nyinyi na ni mtandao wenu, kasome comment na solo wanavyotukanwa. Ila ikitokea Wanakuja kukumbuka wanasema Nassoro aliongea. Simba hawamo CRDB.
Simba hawamo CRDB.
Hawamo CRDB.
Lakini mechi
Na hizi pointi 5. Maana sisi tumewacha pointi 8 ujue. Sio 5.
kwa kuwa mmetangulia mchezo, si ndivyo?
Wewe unasema sisi tumewacha pointi 5 na wakati mechi wao hawajashinda?
Kwa mpaka wacheze mechi ya muamini tena.
Kwani mara kwanza walituambia bado pointi 1, sasa hivi zimekuwa ngapi? Usihesabu pointi kabla hawajacheza.
Kwa Simba aminiki kabisa.
Saa hizi sisi Simba tumewacha pointi 8. Kama atashinda ndio tutaenda kumwacha pointi 5. Sasa wewe unasema tumemwacha pointi 5 kama hajashinda.
Zinakuwa 8.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nassoro bwana, kesi ya Damaro licha ya kutokufika pale TFF kuifuatilia, lakini bado jeuri yenu imekuwa ni kubwa zaidi, inapelekea mpaka Simba wenyewe wanajibizana wenyewe kwa wenyewe kwenye kesi ya Damaro. Wanasikika mashabiki wakisema ya kwamba kesi ya Damaro haina umuhimu kwa Simba, tunachotaka ni kombe la ligi kuu, hiyo kesi ifutwe. Wanajibu wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mnajisikiaje?
Sisi uzuri wetu nilikwambia kesi kwanza Yanga alishinda ipo nyumbani. Baada ya kushinda nyumbani walikuwa wanataka majibu ya shirikisho. Shirikisho wamewapa majibu. Sasa hivi yaani wanapigizana kelele wenyewe. Sisi tumetulia pembeni, sisi Damaro anacheza, watu walioenda Mwanza wamemuona mjomba wake Damaro. Wao wanapigana kelele. Wengine wanasema kesi ya Damaro iachwe, wasake ubingwa, wengine wanasema kesi ya Damaro iendelee. Watajua wao. Sisi sasa hivi tunahitaji ubingwa wetu tu. Iwe mvua, iwe jua, tunahitaji ubingwa. Na wala hatutaki tushangiliwe. Wale waliokuwa wanatukataa raundi ya kwanza na wale walikuwa wanamsema mwalimu raundi ya kwanza, tunaomba si watupishe, watuache hivyo hivyo. Sisi tuna jambo letu. Si ushaelewa? Sisi tuna nini? Tuna jambo letu. Na jambo letu lienda kutimia. Mwaka jana sisi tulienda kuchukua ubingwa, Simba tulimwacha pointi 1. Mechi ya mwisho alienda kuamua na wao walienda kutugea pointi 3. Mwaka huu tunaenda kusaka ubingwa, bado mechi hizi. Bado pointi hizi 8. Sio 5, bado pointi 8. Ubingwa lazima. Inyeshe mvua, liwake jua. Afe kipa, afe beki, ubingwa lazima. Sisi tumewaambia ubingwa. Hao wajua wanachukulia masiara. Sisi tupo serious ujue. Sisi tunataka baki tubaki mara 10 mpaka Mama Samia anaondoka ndani ya urais. Sisi bado tunaendelea kuchukua ubingwa. Na kwa Simba hii, uongozi huu, ubingwa mapema. Sisi tunaenda kutangaza ubingwa bado mechi 5. Haya maneno yangu shika. Tunaenda kutangaza ubingwa bado mechi hizi. Mechi 5.
Lakini hata Machi 3 sio Mei 5 sio mbali.
Mechi 5 kuna nini?
Kuna dabi.
Ya nani?
Simba dhidi ya Yanga.
Simba na Yanga sio dabi, mechi ya kawaida tu. Sisi dabi yetu mechi na Azam, sio Simba. Tunaenda kuambia kwa nini walipata sare. Yaani wataenda kutueleza kwa nini walipata sare Zanzibar. Ni amani. Wataenda kutuambia. Na vizuri zaidi sisi tunashinda mechi nyingi za Simba kama wao wakiwa wenyeji.
Kwa mnashinda wenyewe wakiwa wenyeji.
Angalia katika mechi tuliowafunga nyingi wao wenyeji. Kwa hiyo wakitaka watatoa, hawataki watatoa.
Nassoro, kwenye resi za ubingwa Young Africans inatosha ama bado unaona kuna kitu cha kufanya cha zaidi upande wa Young Africans?
Sisi kitu cha kufanya ni mashabiki kwenda kushangilia timu yao. Wachezaji wanaona wanavyopambana, viongozi wanaona wanavyopambana, kulipobakia bado idadi ya mashabiki kuja uwanjani ni ndogo. Kipindi hichi tunahitaji mashabiki kuliko chochote. Sisha na maona mashabiki wa Yanga wananisikiliza. Kipindi hichi tunahitaji mashabiki kuliko kitu chochote.
Kwenye benchi la ufundi mmeshamaliza?
Tushamaliza. Hakuna shida.
Hamdai chochote.
Kama benchi la ufundi linachezesha timu yetu kama Man City, unataka nini?
Kama Man City kivipi?
Ya, ukiondoa Yanga duniani inafuata Man City ambayo wanao uwezo wa kucheza mechi bila forward na wakashinda. Kaangalia ile kodi. Sio kama mimi unaona kama naongea nachekesha. Kaangalia, ukitoa Man City na Yanga hakuna timu yoyote duniani inacheza bila forward dhidi ya timu hizo mbili. Kama ipo njoo na kugeni 20,000 mkanywe chai.
Alicheza lakini kwenye dabi.
Mechi gani?
Kwenye dabi
Dabi Selemani Mwalimu wa kucheza? Unaniambiaje Simba alicheza dabi na nani kwenye dabi? Selemani Mwalimu alikuwa nani?
naongelea kwenye first 11.
Mimi nimekuzungumza ndani ya mechi yote mpaka inaisha. Ukitoa Yanga na Man City hakuna. Wewe unaniambia Simba anaweza mambo hayo? Nimekwambia Yanga na Man City peke yake duniani. Yanga na Man City peke yake duniani ndio wanacheza mechi bila forward na wanashinda. Kanitafutie timu nyingine inayocheza bila forward. Ukiondoa Yanga na Man City duniani alafu inashinda. Nitajie na kuja hela kula, na kama yupo mtu anatusikiliza, ipo hiyo timu mwambie mimi nampa hela kula.
Anacheza bila forward dakika zote 90.
Bila forward dakika zote 90 na mechi inashinda. Unaipata Man City, unaipata Yanga Afrika peke yake duniani, hakuna mwingine. Kama yupo na kugeni la chai mkanywe. Hao ndio Yanga Afrika.
NASSORO, mashabiki wa Simba ni kama wamekata tamaa hivi na ubingwa. Wengine wanasema Yanga tayari bingwa. Nadhani kwenye historia ndio inafanya warushe taulo mapema uwanjani na kukata tamaa ya kwamba Young Africans ikisha kuzidi pointi kama 5 kuifikia ni ngumu.
Mashabiki wa Simba usiofananishe na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Simba kama sigara kali, huku wanawashwa huku wanawashwa. Shabiki wa Simba katika mtu aaminiki duniani, shabiki wa Simba. Mara ya kwanza walikuwa wanashangilia hapo, wao ndio mabingwa, wakabidhiwa ubingwa wao. Jana wameanza kuwasikia ubingwa basi. Sasa wewe Yanga ulikuwa unatoa sare, ilikuambia ubingwa basi. Ulimsikia kuna shabiki alikwambia ubingwa basi?
Bado matumaini yalikuwepo.
Si alikwambia ubingwa si bado tunao. Tunatoa sare sisi tunasema ubingwa tunao. Wao wametoa mbili tu tayari. Kwa hiyo shabiki wa Simba kama sigara kali, tena haswa wale mashabiki wenye njaa. Haswa wale mashabiki wenye njaa. Maana Simba kuna mashabiki wengine wana njaa zaidi kuliko wenzao. Hao ndio hawaeleweki zaidi. Hao ndio hawaeleweki zaidi. Ukiwasikiliza leo wakipewa hela huku wanaongea huku, wanaongea hili, wakisikiliza huku wanaambiwa hivi. Waambie kwanza kabla hawajaongelea Simba wakasikilize kesi yao inaendeleaje.
Nini cha kusema NASSORO kuelekea kwenye mchezo dhidi ya TMA kwenye kombe la CRDB Federation Cup?
Kwanza kwenye kombe hili tunawasihi mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Tunacheza kesho siku ya Jumamosi. Tunawahitaji mashabiki wengi sana kwa sababu historia la kombe la CRDB mara ya mwisho Yanga kufungwa ilikuwa Kigoma, sijui mwaka gani sikumbuki. Tulifungwaga na Simba. Goli alifunga Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe alipigwa kadi nyekundu.
Alipigwa kadi nyekundu.
Sawa, tulifungwa goli moja na Simba, CRDB. Mukoko Tonombe alipigwa kadi nyekundu. Sasa piga hesabu tokea Mukoko Tonombe anacheza Yanga mpaka leo hii Yanga hajafungwa kombe la CRDB. Miaka mingapi? Miaka minne, sema.
Hakika.
Miaka minne Yanga hajafungwa kombe la CRDB. Hakuna yeyote aliyomfunga Yanga na hakuna yeyote aliyopata sare. Kwa hiyo kombe la CRDB mwenyewe ni Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi kesho tunaenda tu kushinda, tukufanya mwendelezo wa kwenda kuchukua kombe letu.
Shukrani sana NASSORO.
Asante.